Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nijibu swali ambalo nimeulizwa na watu wengi sana, na watu wameniuliza maswali hayo kwa sababu wanajua Dr. Mandoto ndio dokta pekee, ndio mganga pekee ambaye mwenye elimu kubwa ya majini na mizimu. Kwa hiyo naona swali lililoulizwa nina wajibu wa kuweza kulijibu. Watu wengi wametaka niwape utofauti kati ya majini na mapepo. Watu wengi sana wanashindwa kutofautisha na wengine wanachanganya kabisa. Kwa hiyo mimi nikaona niweke kipindi kama hiki ili upate kujifunza, ujue majini ni wapi na mapepo ni wapi, na kazi za majini ni nini na mapepo kazi yake ni nini. Leo utapata elimu kubwa ya kuweza kujua utofauti wa viumbe hivyo viwili. Kitu cha kwanza unachopaswa kuelewa, jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakumuumba kiumbe anaitwa pepo. Pepo linaumbwa na nani? Kama tulivyosha kujua kwamba jini ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu ameumbwa kama tulivyoumbwa sisi binadamu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe katika vitu vyake vitukufu anasema hakuwaumba binadamu na majini isipokuwa ni kumwabudu tu. Kwa hiyo umepata jibu kwamba majini wameumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini mapepo wanatengenezwa. Mapepo wanatengenezwa na wachawi ama na baadhi ya waganga ambao wanatumia karama zao vibaya. Na wanawatengeneza vipi? Ieleweke, pepo anaweza akachukuliwa kuku mwekundu akachanganywa na baadhi ya miti, akawekwa na baadhi ya vingila, akawekwa kwenye chupa, kuna maneno akasemewa, ama wengine wanasema kuimbiliziwa, akafushwa, kisa kikageuka kuwa ni kiumbe cha kwenda kumzuru mtu. Kwa hiyo hicho sio kitu ambacho kilikuwepo, ni kitu ambacho kinatengenezwa alafu kinapewa maelekezo, kinatumwa. Na ieleweke, pepo ndio maana unasikia njiwa anatumwa, paka anatumwa, bundi anatumwa, nyoka anatumwa. Hivi viumbe ndio vinavyobeba uhalisia wa hizi pepo na kisha zinapelekwa, zinatumwa huko. Na hata mambwa yanaweza kutumika kupeleka pepo. Kwa hiyo ndio maana wewe pia utakuwa ni shahidi, mtu anaopandisha mapepo mwingine utakuta anakuwa kama nyoka, anakuwa anabingirita bingirita kama nyoka, kwa sababu lile pepo lilitengenezwa kupitia vingila na likatumwa kupitia nyoka kulipeleka kwa huyo mtu. Paka pia anaweza kubeba pepo la kupeleka kwa mtu. Na kwa nini kunapelekwa mapepo? Mapepo kama nilivyosema ni vitu ambavyo vinatengenezwa na wachawi au na waganga ambao hawana uaminifu na kutumia karama zao vibaya. Kwa sababu ieleweke, kwenye uganga wa jadi, huu uganga wa jadi tunautumia kama silaha. Silaha inaweza kutumika kukulinda, lakini silaha pia inaweza kutumika kufanyia uhalifu. Kwa hiyo inategemea, kama nilivyosema, uganga ni silaha. Kwa hiyo wapo waganga ambao wanatumia zile silaha zao vibaya kuweza kuwazuru watu, ndio wanaweza kweli kutengeneza mapepo ya kwenda kuwaumiza watu. Lakini pia wapo wachawi ambao hao wachawi ndio pepo wanazifuga, wanazo ndani. Yani pepo maana yake zimeshatengenezwa kichawi kupitia nyoka, kupitia mapaka, kupitia mabundi, kupitia vitu vya aina mbalimbali, na wanyama wengi wa porini tu wanaweza kutengeneza pepo kupitia kafara, kupitia watu waliokufa pia wanaweza kutengenezewa pepo yakabadilishwa kuwa ni mapepo kuja kukuzuru. Tunaita mapepo ya maiti, unatengenezewa wewe, unakuwa hufanikiwi. Kwa hiyo hizi pepo ni aina ya uchawi, tuziweke tu vizuri ili upate kuzielewa kwamba pepo ni aina za uchawi ambao mtu anakuwa amerogwa ili huyo mtu asifanikiwe au akwame kwa jambo fulani, kulingana na yule mtu aliyotuma hiyo pepo, anataka huyo mtu akwame katika engo ipi. Kwenye biashara unaweza ukatumiwa pepo la kukukwamisha kwenye biashara. Kwenye mahusiano mnaweza mkatumiwa pepo la kuja kuwagombanisha na kuchukiana. Kwenye amani mnaweza mkatupiwa pepo za kuja kuwafanya mkawa na ugomvi. Kwenye sehemu, kwenye utulivu mnaweza mkatumiwa pepo za kufanya kwamba utulivu ukaondoka. Hizo zote ni nguvu. Ninaposema pepo namaanisha ni nguvu mbaya iliyochukuliwa ikanuiziwa kisha ikatupwa kwako wewe na kuingia kwenye mwili wako, na hiyo inakuwa kama pepo. Na utakapokuja kwangu mimi Dr. Mandoto, nina uwezo wa kuitoa hiyo pepo kupitia karama za uganga, kwa sababu kama nilivyosema uganga ni silaha. Kama mwenzangu aliitumia kukupiga wewe, mimi naweza kutumia silaha za uganga kuweza kukuopoa wewe na kukupa kinga. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto napenda kuweka msisitizo mkubwa kwenye kinga, kwa sababu unapokingwa sio pepo ambayo litatumwa kwako wewe. Na ieleweke kwamba majini ni viumbe ambavyo watu tunaishi navyo, tunafuga majini, tuna uwezo wa kuishi na majini. Alafu nikizungumza habari ya kwamba sisi waganga tunaishi na majini wenye vilinge saba, watu wanaona kama hizi ni vitu vya kusadikika, lakini ni kwa vile hamvijui. Lakini hata mimi hapa mwenyewe Dr. Mandoto, watu ambao nimeishi nao kule nyumbani kwetu Tanga wanaelewa hilo. Mimi majini nimezaliwa nimekuta yanafugwa nyumbani kwetu. Yaani si vitu vya kushtua wala sio vitu vya kuogofya tena kwangu mimi, kwa sababu mimi sio kama nimeyapata majini au nimeyajua majini eti baada ya kuwa mganga. Hapana. Sisi nyumbani kwetu, nikikupa historia za majini kwamba majini tulikuwa tunaishi nao nyumbani, kuna chumba maalum.
Mama yangu alikuwa anayafuga majini, sio siri, ni kwamba inajulikana kabisa. Mama yangu alikuwa na jini anaitwa Rehema, ndio hata ile jina la Imani nimepewa na huyo jini. Yaani sisi kwetu tulivyozawa tuna majina mawili mawili. Tuna jina la kidini ambalo mtu unapewa unaaziniwa nalo, lakini baada ya hapo unafanyiwa mambo, unaingizwa kwenye hicho chumba cha huyo jini Rehema, kunafanyika vitu vya kiganga, alafu huyo jini anakupa jina. Sisi wote katika familia yetu tuna majina mawili mawili. Tuna jini, tuna dini, tuna jina kutokana na dini, lakini tuna jina kulingana na yule jini huyo Rehema. Kwa sisi tumelelewa na majini, tumeishi na majini na tunafanya uganga kwa kutumia majini, tuna karama zetu kutokana na majini, na hiyo mikoba ya mama yangu ndio nimeilisi mimi. Kwa hiyo nimelisi mikoba pamoja na hayo majini. Kwa hiyo si vitu nikikwambia naweza kukusaidia kupitia majini, sio mapepo. Sifugi mapepo mimi. Sasa nimeona watu wengi sana ninapozungumzia majini wanahusianisha na mapepo. Hapana, mapepo si viumbe, ni nguvu ambazo zinazopatikana kwa watu wabaya ambao wanazitumia kuzituma kwako, na ndio maana zikiingia kwako sasa zinaanza kukuoperate wewe, kukuharibia mipango na mambo yako, kukufunga kulingana na pepo hizo zilivyotumwa. Lakini majini ni viumbe kabisa halisia ambavyo ukija kwangu mimi Dr. Mandoto tunaweza kufanya utaratibu ukapata kuviona, ukaweza kuviomba, vikaweza kukusaidia matatizo yako, mahitaji yako, biashara zako, kazi zako zikaweza kufanikiwa kupitia nguvu za majini, kwa sababu majini wao wanauelewa, wanaona vitu kesho, kesho kutwa vitakavyotokea. Majini wao wanaweza kuona vitu vilivyofichwa wakaweza kutupa sisi taarifa. Majini wanaweza kutuambia wewe upite njia ipi ili ufanikiwe. Majini wanaweza kutuambia wewe unarogwa, upite njia ipi ili usirogwe. Na hata hivi vitu vyote tunavyoelekezwa, tunavyokuja baharini, hatuji tu fashion, tunakuja kwa sababu huku ndio kunakopatikana viumbe hivyo. Huwa tukija kuwaagua watu ndio tunafanya vipindi kama hivi kwa ajili ya kuwaelimisha. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha, kwanza kutambua kwamba majini ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, na majini ni viumbe ambavyo binadamu wanaweza kuvimiliki, kama vile unavyoona wenzetu walioendelea wanafuga simba kutoka polini, wanawafuga majumbani kwao, watu wanafuga tembo, watu wanafuga nyati, watu wanafuga vitu vya aina mbalimbali ambao vilikuwa vinaishi polini, wanazoeana navyo, wanavifuga navyo. Elimu hiyo hiyo huwa ipo, tunakwenda kuchukua viumbe baharini ambavyo ni majini, tuna uwezo wa kuishi kwenye nyumba zetu tukavitumia, ili mradi tu uchukue jini ambaye ni mzuri atakaye kusaidia katika mambo yako mazuri. Na mtu mwingine sasa asiyojua ndo anaweza kajua wewe unaishi na pepo, lakini kuna tofauti kubwa kati ya pepo na majini. Kwa hiyo nitaka uelewe hilo ndugu yangu. Mimi kwa majina Dr. Imani Mandoto, naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha na nimekutoa hofu kubwa kuhusu kumiliki majini. Kuna mtu mwingine akiambiwa anapewa jini anaona kama anapewa kitu kibaya. Hapana, jini sio kitu kibaya. Jini ni kiumbe ambacho kitakachoweza kukusaidia wewe. Unaogopaje kitu ambacho ni msaada kwako? Unaogopaje kitu ambacho kitakuwezesha kwenye biashara zako? Unaogopaje kitu ambacho kitakufanya upate cheo? Unaogopaje kitu ambacho kitakusaidia kwenye mambo yako ya kisiasa? Njoo kwa Dr. Mandoto uweze kupata jini ambao ataweza kukusaidia na kukufanya mambo yako yaende vizuri. Ieleweke, sitoi mapepo. Sina uwezo wa kumpa mtu pepo isipokuwa nina uwezo wa kumpa mtu jini. Mapepo ni vitu vibaya, huwa tunavitoa na kuviangamiza ili visiweze kuzuru watu. Almuhimu, ninachokushauri uweze kupata kinga hata kama hutamiliki jini, ila kinga ni muhimu kwa kila mtu anayotazama chaneli hii ili uweze kupata faida ya hiki. Na kinga lazima upewe kinga na mganga aliyokizi vilinge saba mwenye nyota saba za uganga. Huyo ndo mganga anaweza kukupa kinga ambao usirogwe tena. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina ya Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika Mashariki. Naomba uendelee kusubscribe channel yangu hii ili uendelee kupata elimu. Lakini kama una tatizo lolote, shida yoyote, maradhi yoyote, ugonjwa wowote, unahitaji dawa ya aina yoyote ya asili ambayo ikusaidie kukuondolea shida, kukuondolea maradhi kwenye mwili wako, kwa Dr. Mandoto ndio sehemu sahihi. Nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.